Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwepo hapa ni Dr. Kizalazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii tupo kwenye somo la miti. Hii hapa mnaiona eti ni miti. Huu mti unaitwa mkola. Huu mkola mwenye kurogwa mti huu, machawi yote ya kishirikina, mabalaa, fitina. Wako watu wanaroga, wanaroga mpaka wanapitiliza, wanafunga, wana haki insani. Mtu akifanya sihiri anaifunga kweli kweli, anafunga mpaka anapitiliza. Sasa hawa watu ambao wanafunga wanapitiliza, dawa yao ni mkola. Mkola, alafu kuna dawa inaitwa mwavi, tunayo hapa. Unachanganya mkola na mwavi, alafu kuna aya nyingine ya Suratu Al-A'rafi aya ya 157 pia inatumika, inasema wada'unhu israhum wala khalala allati kanat lahum. Aka kakipande ka aya kanatumika kusomea hii dawa ya mkola pamoja na mwavi, ambayo inatoa sihiri iliyoshindikana, sihiri ambayo mtu amefunga. Kuna watu wanazunguka kwa waganga mashariki magharibi mpaka wanafilisika. Uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dawa yao ni mkola, unachukua na mwavi mnachanganya, anakula na ramba kwenye asali yetu hii hapa. Kuna asali hii anaramba, afu na nyingine atakuwa anakoga. Unachukua na njia, mchanga njia panda saba, unaenda unakoga siku saba, anakula siku saba. Inshallah katika dawa yetu kwenye maradhi ya kishirikina, maradhi ya kurogwa yalipitiliza, vifungo vya kichawi, yachukue mkola. Huu mti tuliuchuma, una sheria zake kuchuma, sio na chuma chuma mti tu, miti ina majina kama binadamu. Kwa tuliuchuma mti huu, baadaye tukauanika, tukaunguza, tukapata mti huu. Hii dawa tunakuja kwenye dawa hii ya mvuto, mapenzi, biashara. Zimechanganyika dawa 36 humu. Dawa 36 ambazo zinaenda kutibu kukangua masuala ya biashara, nuksi, fitna, kila aina. Hii dawa mwenye kuipata wallahi wa billahi, kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwaga kwenye biashara, kuoga, kupaka kwenye mafuta, alafu unakwenda kwenye biashara. Inshallah Mwenyezi Mungu lazima alete wepesi. Allahu yabsitu riziki liman tashahu bighairi hisabi.